Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno yenyewe yarwi anillahi taala, anayapokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Na hadithi kama hii huitwa hadithul qudsi, annahu qala thalathun man hafadha alayhinna fahuwa waliyun li haqqan. Msikilize vizuri leo, Bwana Mtume anasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye ameyachunga mambo matatu, ameyahifadhi mambo matatu, fahuwa waliyun li haqa, huyo ni walii wangu wa kweli. Sasa hapa ndo utagundua kwamba kuna mawalii wa kweli na mawalii feki. Kuna mawalii wengine wenyewe wanajijua kwamba mi walii, wanajisikia yani kwamba mimi ni walii, lakini kumbe si walii. Kuna mwingine anajijua yeye ni walii, tena waliyullahi haqa, ni walii wa Mungu wa kweli, sio wa utani, anajijua mwenyewe, lakini watu hawamjui. Kuna mwingine yeye anajijua na watu wanajua kwamba yeye ni walii wa Mungu haqqan, wa kweli. Sasa na wewe jichunguze, ni katika hao na wewe umo? Mambo matatu. Waman dayaahunna fahuwa aduwwun li haqa, na mwenye kuyapuuza matatu hayo basi huyo ni adui yangu mimi wa kweli. Kwa sababu utajijua wewe kama ni adui wa Mungu au wewe ni mpenzi wa Mungu. Qila ya Rasulallah, akaulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama hunna, mambo gani hayo? Qala, akasema as-salatu wasaumu wa ghaslul janaba. Mambo ni matatu. Jambo la kwanza swala, jambo la pili saumu, jambo la tatu ghuslul janaba, kukoga janaba. Watu wengi mambo matatu haya tunafeli. Tukiswali swala zetu si za sawasawa, tukifunga funga zetu si za sawasawa, lakini kwenye kuoga janaba hapa ndo mtihani kabisa. Sijui kama watu wanaenda kuswali wakiwa wana tahara kamili. Somo hili itabidi lisemwe sana hivi, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wengine, wanaume kuoga janaba hawajui, na kuna wanawake ndio wengi zaidi kuoga janaba hawajui, hata josho la hedhi, hata josho la wilada pia naye hawajui. Na kuna mwingine anakwenda kuoga anaoga nusu, mwisho hapa shingo hapa ndio mwisho, anaosha na uso tu basi, lakini kichwani kwa nywele zake amezifanya mambo fulani hivi, hazitakiwi kuingia maji. Mwingine kaeka makucha marefu hivi kama simba, hatakiwi tena, kaeka na rangi yale makucha marefu ya kubandika, alafu akaeka na rangi juu yake, alafu ndio anaenda kuoga. Huyu mtu hapati tahara hata kama ataoga bahari nzima. Lakini kinachotakiwa kuoga kwa uangalifu, maji ya kuoga yenyewe yawe safi, sio yale maji yashatiwatiwa mikono ndio wewe unaenda kuoga maji hayo, sio. Nilipata kumuona shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasr radhiyallahu anhu, yale maji unamwandalia maji ya kuoga, usitie mkono. Kuna mtu mwingine wewe anajaribu ya moto au ya baridi, anashikashika kidogo hivi. Haitakiwi. Shekhe nimemwona hivi kwa jicho, anayakataa maji ya sampuli hayo. Anatakiwa maji umeyachota yako hivyo, hayajatiwa mkono, Haya ndio maji ya kuoga janaba, maji ya kuoga majosho yote ya lazima. Tuendelee.
Afwan, tumezungumzia maji tu, fahamishe kidogo, maana tunaweza tukawa tuna swali na hali ya kuanza.
Ndio tutafika huko. Kwanza tunayazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza limeanza swala, jambo la pili saum, jambo la tatu ndio ghuslul janaba. Kwa tutafika hapo. Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hunna amanatu baina Allahi wa baina abdihi, mambo matatu hayo ni amana baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Kwa hivyo amara bilmuhafadhati alaihinna, ameamrisha Mwenyezi Mungu kuchungwa mambo hayo. Mungu ameamrisha yachungwe mambo hayo kwa sababu ni amana. Unajua amana ni kitu ulichopewa, umewekezwa ili siku moja umrudishie mwenyewe. Sasa swala tumepewa hii, umewekezwa, ni lazima uichunge kama ilivyo, ili siku moja utakuja kuirejesha kwa mwenyewe. Na ndio maana ukasikia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwekwa kwenye kabri yake, jambo la kwanza atakalohojiwa kuhusiana na swala yake, swala. Idha salahati salaha alamalu kullu, swala ikiwa nzuri, basi na mambo mengine mengine yote yatakuwa mazuri. Kwa hivyo swala ni jambo la muhimu sana mtu kuchunga, uiswali kama inavyotakiwa. Walmuradu minha, na kusudio la kuichunga swala, iqamatuha fi awqatiha, ni kuisimamisha swala ndani ya nyakati zake. Isije kuwa swala ya asubuhi mtu anaiswali jua limeshatoka, swala ya dhuhuri anaiswali jua limeshatenguka, linakwenda alasiri hilo, anaiswali swala ya alasiri wakati jua limeshazama, anaswali magharibi wakati sasa hivi ishakuwa isha. Hapa kila swala utakuwa umeiswali, lakini nje ya wakati wake. Hilo ni kosa. Maa itimami alfaraidhi walwajibati, pamoja na kutimiza faradhi zake na wajibu zake. Faradhi zake na wajibu zake ndani ya swala uzitimize. Swala ina nguzo za vitendo na ina nguzo za kauli. Nguzo za vitendo na nguzo za kauli. Hizi nguzo lazima zitimie. Usipozitimiza swala hiyo haihesabiwi kuwa umeswali. Nguzo ya kitendo ya kwanza ni kusimama. Usianze kuswali mpaka uwe umesimama. Kama unatembea basi maliza kutembea kwako, usimame, kisha ndio uanze kuswali. Kuna wengine huwa anakimbilia swala, tena anakuja na maneno kabisa, inna inna nini, subhanallah, anamwambia imamu nakuja. Hiyo ni makosa, hakuna suna hiyo kabisa, yani kumwambia imamu subhanallah wakati huko ndio unakuja. Utamwambia imamu subhanallah ikiwa wewe umo ndani ya swala na imamu labda kasahau jambo, kasahau kitu, kasahau kusoma au chochote kile ambacho kinafaa kumkumbusha, ndio utamwambia nini? Subhanallah. Lakini sio wewe uliochelewa, unaona kabisa nikitoka hapa mpaka nikifika kule kwenye mstari nitakuwa nimechelewa, ukamwambia inna Allah ma sabirin. Ehe, wako watu wanagonga haya namna hiyo. Hayo ni makosa, usiseme hivyo. We njoo tu taratibu mpaka ufike pale kwenye nafasi ya kusimama, simama ndio uanze kufuata. Kuna mtu mwingine bado anatembea Allahu akbar, bado anapiga hatua moja, Allahu akbar. Ni makosa. Takbira inatakiwa usimame kwanza, alafu ndio uianzishe takbira. Tuko sawa mpaka hapo eh?
Wengine anasema Allahu akbar huko anapiga,
Na makosa pia.
Kwanza asimame.
Allahu akbar, imekwisha akbar, sasa ndio unaenda. Lakini sio ukaunganisha ile Allahu akbaru. Sasa akbaru hii ya rukui au akbaru hii ndio ile ya takbiratul ihram. Kuna takbiratul ihram ni kitu moja peke yake, na takbira ya rukui ni moja peke yake. Kwa hivyo usiunganishie, ishe kabisa takbiratul ihram, kisha ndio unakwenda sehemu inayofuata. Walwajibati wasunani, na wajibu zote zitimie, lakini na sunna zote zitimie. Ndani ya swala kuna sunna. Ngoja hatujamaliza kwenye hii faradhi. Kwenye faradhi tumesema kuna nguzo za vitendo na kuna sunna za kauli na kuna sunna nani, nguzo za moyoni. Nguzo za vitendo ndio kama hivyo: kusimama, kurukui, itidali, sijida, kujituliza na kukaa pale kwenye tahiyatu na kukaa baina sajdatain pale umekaa. Hizo ni nguzo za vitendo. Na ziko kumi na ngapi hizo nguzo za vitendo? Ziko 13. Wengine wanazisema 14 kwenye vitabu vingine, wengine wanasema ziko 19 vitabu tofauti tofauti, lakini ukija ukizijumlisha unakuta ni zile zile, wengine tu wamezipanua kidogo. Kuna nguzo moja hiyo inaitwa tumaanina, kujituliza. Kujituliza, hii nguzo hii watu wengi wanaikosa, kwa maana ya kuwa vile mtu amekwenda ima ni rukui hapa, Allahu akbar, hajatulia huyo kainuka, samia Allahu liman hamida, hajatulia kaenda zake. Haya ni makosa. Unatakiwa ukifika kwenye nguzo moja utulie mpaka ule mtikisiko uliokuja nao uwe umemalizika. Ndio maana ikasema useme subhana ngapi? Tatu. Zile subhana tatu ukizileta, ndio ule mtikisiko umetulia vizuri, unakwenda kwenye nguzo nyingine. Swala ya haraka haraka haipo duniani. Mtume hakufundisha Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Eh bwana wewe, swala hiyo umeisomeshwa wapi? Hasa kipindi cha tarawehe mwezi wa Ramadhani, baadhi ya misikiti inapelekwa spidi tarawehe, nusu saa imekwisha kila kitu, mpaka witiri, mpaka mwadau mwadau zote zimeisha nusu saa. Sasa haya mambo ya kuchezea dini, haya mambo ya kuvurugwa dini, swala haziswaliwi hivyo. Tuswali kama vile tulivyofundishwa. Mtume anasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli. Mwenyewe alikuwa akiswali taratibu, na shekhe wetu ndo alikuwa hivyo, Sheikh Mohamed Nasr akiingia kwenye swala bwana, utafurahi, swala yake taratibu kabisa. Sasa wewe utashangaa siku ukimswalisha ukiwa wewe ndio imamu, utapata tabu sana. Sasa kwanza unafikiria walii wa Mungu huyu mimi ndo namswalisha, nimswalishe swala ya aina gani? Na wewe siku hiyo utakuwa walii tu, lazima itabidi uende polepole kama yeye anavyotaka. Na haya ndo malezi bora yanayotakiwa mtu afundishwe ibada kwa vitendo, asifundishwe. Ndio maana Mtume anasema swalini kama mnavyoniona nikiswali, kwa sababu ni vitendo tunamuona. Haya, kuna nguzo za kauli. Nguzo za kauli ziko tano. Nguzo ya kwanza takbira, ile Allahu akbar. Hii ni neno unalisema Allahu akbar, hii ni nguzo na maneno yake ni mawili tu, moja Allahu, ya pili akbar. Na wala usigeuze ukasema akbaru Allahu, hata uliseme vile vile lilivyo, na wala usilifanye jepesi Allah Allahu uliseme Allahu akbar, litamkwe kwa ufasaha. Kuna sunna. Kabla ya kwenda kwenye sunna, nguzo hizi tano. Ya kwanza takbiratul ihram, Ya pili kusoma suratul Fatiha, ni nguzo ya maneno. Suratul Fatiha nayo isomwe vizuri, Isisomwe ovyo ovyo, inaharibiwa haribiwa. Maliki yaumidini, iyyaka naabudu, iyyaka naabudu wa iyyaka wa iyyaka wa iyyaka, tena wa iyyaka, hata ile alifu haivutwi ile. Isomwe iyyaka naabudu, ile ye iwe na shada, alafu alifu ile unavuta haraka mbili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ile ya ukisema iyyaka, maana yake na tafsiri yake, wewe mwanga wa jua ndio tunayekuabudu. Badala ya kumwabudu Mungu sasa utakuwa unaabudu mwanga wa jua. Lakini ukiikaza ile ya kwa shada vizuri, ukaivuta ile haraka zako mbili, tayari unamwambia Mungu hatuna mwingine tunayemwabudu ila wewe. Umeiona sasa, kitu kidogo tu, lakini ukikigeuza kidogo tu hivi kimekutoa kwenye maana, umekwenda kwenye maana nyingine kabisa. Wewe unaona unaabudu Mungu, kumbe unaliabudu jua. Iyyaka na'budu, na ile aini isikike pia nayo, na'budu, iyyaka na'budu, na'budu. Oh. Kuna mtoto wa shetani mmoja anaitwa Buduu, anaitwa na mwingine anaitwa Kiomi. Kiomi. Sasa Ibilisi anawapoteza watu kwenye Suratul Fatiha kwa kutumia majina ya watoto wake. Maliki yaumiddin, maliki yaumi, maliki yaumi, yaumi. Sasa wewe yaani unatia mapozi kwenye swala, maliki yaumiddin, yo maliki yaumiddin, yomi, maliki yomi, kiomi. Umemtaja mtoto wa shetani. Ah, mzee, swala hiyo mbovu. Sasa sijui umemtaja mara ngapi mtoto wa shetani ndani ya swala. Sio kiomi, maliki yaumiddin. Haya, iangaliwe kweli kweli Suratul Fatiha. Walimu nyie, hawa wanafunzi hao muangalie kweli kweli kwenye Suratul Fatiha, mwanyoshe hasa Suratul Fatiha. Ikisomwe isomwe kwa mistari yake na shada na kila kitu. Shada ziko ngapi kwenye Suratul Fatiha? Ziko 14 shada. Yaani hii nilisoma kwenye Safina sijasahau mpaka leo. Shada 14 ziko ndani ya Suratul Fatiha. Sasa zote zipatikane. Tuko sawa jamaa? Wasunani, na kuna hatujamaliza ile Suratul Fatiha ndio nguzo ya kauli eh? Baada ya takbira hii inafuata ya pili, alafu tahiyatu. Tahiyatu ni nguzo ya tatu ya kauli. Tahiyatu inasemwa au inasomwa. Kwa hivyo uisome tahiyatu kwa ufasaha wake, attahiyatu almubarakatu wassalawatu mpaka mwisho. Uisome kwa shada zake na kila kitu vyake, uisome kama uichunge kama vile Fatiha unavyoichunga. Lakini ukimaliza Suratul Fatiha mwishoni hapo kuna nini? Eti Suratul Fatiha ukimaliza tahiyatu inayofuata ni nguzo gani? Salatu ala nabii, kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye umswalie pia kwa ufasaha. Swala ya Mtume na shada zake zitimie, kila mahali pa kuvutwa pavutwe kwa namna yake. Ya tano ni salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu, sini ile nataka uing'ang'anie kweli kweli, assalamu, uikaze sini ina shada, lakini ile lamu yake pale na ina mada haraka mbili, vuta hivyo, usitupeleke mbio mbio basi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hatuendi namna hiyo. Shada tuisikie, na pale penye mada pia naye tuisikie. Tena hivi tunavyosema, hata kama unaswali peke yako, vitu hivi vinatakiwa vitimie. Sawa sawa jamaa, usione kama vile labda tukisomesha hivi kama vile unawaswalisha watu tu ndio ufanye hivyo, ukiwa peke yako unapeleka mpese mpese.
hata ukiwa peke yako. Hizo ndio nguzo tano